Yes, 182, hii ni ZTV Entertainment, burudani bila mipaka, na hapa ndipo tunakuletea stories zote ya moto zinazotikisa Bongo Flava, mastaa na burudani zote zinazotendi kwenye mitandao ya kijamii. Na leo bana, mtandaoni kumechangamka sana, unajua ni kwa nini? Na kama bado hujasubscribe sasa channel ya ZTV Entertainment, cha kufanya ni kimoja tu, ni kusubscribe sasa ili tuende sawa kabisa na kupata update hizi mbalimbali kutokea hapa ZTV Entertainment. Shout out sana kwa wanangu wale ambao tayari umeshani subscribe sasa kupitia mtandao huu wa YouTube. Nashukuru sana, lakini pia wewe ambao bado subscribe sasa ili tuende vizuri kabisa. Na habari hii bana ni kutoka kwa msanii wa Bongo Flava, heka heka za mjini zimewaka moto. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu star wa muziki Juma Jux na mpenzi wake Priscilla wamebarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza siku za hivi karibuni. Lakini pia furaha hii kubwa kwa mashabiki wamepagawa, na Jux mwenyewe amefunguka kinoma kuhusu hatua hii mpya ya maisha yake. Lakini si hivyo tu, habari za mtoto, hekaheka mpya zinakuja. Basi kaa karibu na Z Entertainment kwa sababu ndio tunakuletea taarifa zote, picha za kwanza na exclusive video ya tukio hili la kihistoria. Lakini si hivyo tu kwamba Juma Jux amewaambia mashabiki wake kuwa heka heka bado zinakuja na kuwataka waambie wote wakiwa utulivu na kwa sababu familia yake imepanuka. Je, mashabiki wa Jux mpo tayari kwa exclusive updates zaidi? Stay tuned, heka heka zinakuja, usiondoke, bali video hii hapa inakupeleka moja kwa moja kwenye undani wa tukio hili la Juma Jux baada ya kufanyiwa mahojiano na vituo vya habari mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania.
Kila siku ni moja ya pati yangu kutangaza nchi yangu. Ndio maana hata nilivyofanya, kama nakumbuka kipindi changu cha wedding, nilifanya sehemu nyingi, lakini Tanzania ikawa finali na ikabidi wageni waje wengi. Nadhani tuliingiza wageni zaidi ya 200 kipindi cha harusi, ambao wote walikuwa walilipia visa, wote walikuja kama wageni. Nadhani kuna kitu kilikuongezeka kama kwenye taifa. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ni kazi yangu na nitaendelea kuifanya. Na uzuri sasa hivi Mwenyezi Mungu asaidia, familia inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nadhani nchi yetu itazidi kutangazika vizuri kwa njia nyingine, nje ya kuwa mimi baba wa familia, lakini pia nchi yetu watu wataitambua zaidi, na naamini kuna kitu kimeongezeka baada ya kitu ambacho kilifanyika pale.
Sawa, neno moja kwa sababu vyombo vya habari vipo hapa kwa wale wote waliokupongeza kuhusu kupata mtoto Raheem, Prince Raheem.
Mimi nashukuru sana kwa kweli, Mungu ni mwema. I'm so happy na nashukuru kwa kifupi. Hata lakini sina maneno mengi zaidi.
Utakuwa na tashtiti zozote za kwenda kumwona mtoto kama zile tashtiti za kwenye harusi mlipokuwa mnaenda Nigeria?
Ya, waendelee kunifuatilia. Kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza. Na furaha sana. Kwa hiyo mambo Mwenyezi Mungu tu atupe uhai na nguvu, lakini mambo yako mengi zaidi.
Yes, na tumaini umemsikiliza vyema msanii wa Bongo Flava Juma Jux baada ya kufanyiwa mahojiano na vituo mbalimbali vya habari kutokea hapa nchini Tanzania. Na ameeleza furaha yake baada ya kupata mtoto wa kiume kutoka kwa mrembo Priscilla.